Moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba mwanamke mmoja na mwanaume ambao ni wapenzi wanaendelea kutibiwa baada ya kudungwa visu na jamaa mmoja ambaye anaaminika kuwa alikuwa mume wa mwanamke huyo. Polisi wanasema mshukiwa huyo ambaye amekamatwa alikuwa mumewe mwanamke huyo kabla ya kuachana na mwanamke huyo na kupata mpenzi. Mwanahabari wetu na pia mhariri Fredrick Mwitiriri anaarifu.
Mapema leo katika kijiji hiki cha Muguga, kaunti ya Kiambu, wanakijiji walifika hapa kwa kile kimekuwa ni kisa kingine cha majaribio ya mauaji. Wenyeji wanasema waliamkia vilio kutoka kwa nyumba hii. Kisa na maana, walikuwa wamevamiwa na anayesemekana kuwa aliyekuwa mumewe mwanamke huyo.
Waliachana na bibi. Sasa bibi akatoka kwake akakuja akarenti nyumba hapa Kiambaa. Bwana amemtime asubuhi akienda kazi, akamsukuma akakuja na yeye huku kwa mahali amerent, akamdunga ndunga na visu, na yule jamaa alikuwa na yeye kwa nyumba anaitwa Mbugua.
Mbugua anaaminika kuwa kijana wa miaka 25 waliyepatana na mpenziwe baada ya yeye kuachana na mumewe wa miaka 43.
Bibi aliweza kuja na kakodi nyumba pahali tupo, na yule bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mumewe wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamdunga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu. Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCEA Thogoto.
Mshukiwa James Ndegwa Kimani walikuwa wamewachana kutokana na mgogoro wa nyumbani. Kulingana na majirani na wanakijiji, wanaelezea walivyoshuhudia kisa hicho, wakisema mshukiwa hakuweza kutoroka eneo la tukio, hivyo akajifungia kwa nyumba.
Bwana aliachwa, hataki kuachwa. Bibi alikubali. Familia, watu tujenge familia. Na bwana akiachwa anakubali kama ako na makosa, hata kama ana makosa watu huongea. Na familia ijengwi na vita, familia ijengwe kuongea na kusikizana. Juu tuko na watoto tunalea.
Taarifa zinasema huenda mshukiwa alikuwa awali amefungiwa korokoroni baada ya kufungwa kwa mashtaka kumpiga mkewe. Polisi wanasema amewadunga wawili hao visu vingi na wanaendelea kutibiwa.
Dungwa dungwa kwa uso, amedungwa dungwa kwa kifua na sehemu kadhaa wa kadhaa.
Mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muguga na atafunguliwa mashtaka hapo kesho. Fredrick Mwitiriri, NTV.